Iko Nini episode 9.
Iko Nini. We're back.
Yeah, na kama kawaida tunaanza na shoutouts. So kuna Mwakavi Maweu, Alan Opio, Mamati Brian, Nofa, Paul Mess Slather, Billy Alela na pia mse anaitwa Rogers Bet. Rogers Bet jo, one love. Karibu kila video kuna comments kadhaa za Rogers Bet na tunashukuru kabisa, tunajua hiyo support si tunashukuru.
Kila video. Yeah.
And of course tukianza mambo ya hii wiki kuna hii story KBC.
Yep.
KBC TV inakuwa revamped.
Yeah.
Yeah, so when you think about KBC, majina gani will come into your mind, like from back in the days mpaka size KBC TV ama TV radio, KBC tu in general?
KBC TV. Okay, mimi nitakuwa na brain freeze kiasi cause pia KBC hiyo time mali tulikuwa tunaishi haikuwa inashikaga clear.
Yeah.
You see, tulikuwa on the cheaper side of things, so tulikuwa na antenna, so yetu
Oh, yeah, alafu pia naweza sema ulikuja sulikamigi huku like ma 95 91.
March 90 91,
Oh, ilikuwa ma 91.
bado ilikuwa
Okay. So mi nikifikiria KBC naweza sema kuna ira ya moja, hii ni legend, lazima uko unaijua, Ngwata Francis.
Yeah, niko nasikia hiyo jina,
Unajua? Lakini hujui ilikuwa inafanya nini?
eh.
Raya ilikuwa raya ya weather, Ngwata Francis.
Oh.
So ilikuwa ngati Ngwata Francis akikwambia jo kuta nini, kutanyesha, mtu wangu beba umbrella.
Oh.
Alafu ilikuwa zile siku KBC wakisoma weather walikuwa wanaekeleaga zile tu wanatuwekelea tu stickers.
To nini, to sticker, to magnet.
So hii ninja kitu funny ni first of all jina yake Ngwata Francis. Instead of kusema Francis Ngwata, alikuwa anasema Ngwata Francis.
Ngwata. Ngwata Francis.
Unaona? Yaani ni legend.
Yeah. Legend, yeah.
Alafu kuna na nyingine kunaitwa Hamisi the Mo ama Hamisi Temo. Ilikuwa na afro.
Yeah.
Ingawa ilikuwa na afro hiyo.
Okay.
Unaona ninja? Alafu tena of course the legend yeye bado yuko mpaka saa hizi, Jeff Mwangemi kikam to radio Reggae Time.
Yeah. Huyo naye najua.
So kitu moja juu ya Reggae Time ile sijai kuambia, najua tulikuwa na coaches, huyu DJ moja coaches, tulikuwa na yeye Seko.
Yeah.
Alafu tulikuwa tumekufa reggae damu.
Oh. Mbaya.
So hii ninja ilikuwa inasikizaga Reggae Time class ikiwa starehe kwa class, inasikiza Reggae Time ikifundishwa maths.
Eh.
Ila yako inapenda reggae jo.
Oh.
Alafu nakumbukaga hata tukinini like majioni jioni hivi ningeishia kwa dom yani saa place yake, napata ameshikilia ka headphone kamoja hivi na mimi pia nimeshikilia kamoja, tunasikiza ngoma.
Yeah. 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 Come on.
Ilikuwa gani coaches jo, big up.
Yeah, shout out to coaches, yeah.
Alafu ni tena nikifikiria juu ya KBC, back in the days of course music time, Fred Obachi Machoka,
Music. Ooh, huyo siwezi.
yeah, unacheki.
Yeah, hiyo jina. Yeah.
Alafu pia kulikuwa na hii ngoma, kuna ngoma ilikuwa inanikatia mpaka niliandika juu yake kwa ngoma, niliandikaga juu hii ngoma kwa ngoma juu how much ilikuwa inanikatia nikiwa mtoi, but now as an older person kuna hiyo nostalgia.
Yeah.
Ngoma ya Maroon Commandos, amka amka kumekucha twali ndosa za kwenda shule.
Hiyo ni grandfather yangu.
So mother alikuwaga every morning anaeka KBC, so nikiamka the first thing nasikia ni hiyo ngoma.
Si tuko sasa tunasikia kwa redio nikiwa TZ in the 80s huko.
Yeah. Yeah, hiyo saa ilikuwa radio.
Yeah, 80s. Grand ilikuwa ikifika hiyo time anafungua redio tunasikia hiyo ngoma na a few other classics nikizisikia nitazikumbuka.
Yeah. Kuna hizo classics za hiyo time yani. And that's what another thing ile watu wajuagi juu ya KBC, especially when talking about the radio. The radio side ya KBC, their music collection was ridiculous.
Yeah. Yeah.
Si ndio? Kuzungesikia hizi za Kenya, alafu apart from that ngoma za majuu, walikuwa na ngoma hii ilikuwa inaitwa Sundowner ama kitu kama hiyo.
No.
Unakumbuka?
Sundowner, yeah, Sundowner.
Kuna chezaga mangoma sijui.
Mangoma,
Yeah, na alafu zilikuwa zinaendana na hiyo time. Alafu apart from that of course reggae, juu tumebonga juu ya Jeff Mwangemi, kulikuwa sijui na London Boys.
hiyo, yeah.
Nakumbuka ngoma fulani ya wasee inaitwa sijui London Boys.
Siwezi kumbuka, but yeah, KBC ilikuwa hatari.
Yani hizi KBC. Wow. Hey, so after you come to the TV side pia lazima tubonge juu ya maclassics. Vitimbi, Vioja Mahakamani, Mahoka, Tahamaki.
Vitimbi, Vioja Mahakamani, Tamaki.
Nakumbuka Tahamaki?
Kulikuwa kuna moja, oh my God, can I remember the name?
Kwa nini kuna Zingatia?
Sijizingatia, but kuna moja ilikuwa na mother fulani alikuwa popular sana, alikuwa yani
Hii mama Kayai, hii mama Kayai.
si mama Kayai.
Mama Kayai ni Vitimbi.
Kuna mother fulani alikuwa makingoso, yani yeye alikuwa amejulikana tu kuongea Kilami.
Nafikiri nimeisahau, but unajua kwa hizo siku pia ilikuwaga TV, mko na TV leo, kesho hamna.
Mtoi wake,
TV ziko zinaharibika haraka hizo.
mtoi wake sasa alikuwa neighbor, as in saa later ndo tulikuja ku realize ni neighbor wetu hapo side za nini, mamlaka.
Yeah.
Yeah, mtoi wake sasa ndio ule nikushow. Kuna siku ile siku tulikuwa tunachapoga vita na makarao huko hivyo. Yeah, amekaa anakuwaga mrefu. Sasa sisi tukoona makarao huko wasi wa nini ni nini, yeye ametoka kubuy sijui paraffin ama toka kubuy paraffin na amevaa uniform ya Primo.
Ile Club 36.
Sasa nafikiria tu vile amevaa uniform ya Primo atatandikwa.
Hata tandika.
Alionua huo.
Makarao za Kenya waga.
Sitakaki kujua.
Yani watu ni ng'ombe. Yani siko ubaya, lakini wasee ni ng'ombe.
Nimesahau huo mother, but huo boy alikuwa best yetu yani.
Makara wa Kenya karibu wafanyage hii ni story sijai kupatia. I think Muki anajua hii story. Makara wa Kenya karibu wafanya ni regret siku moja. Kuna siku moja ile nilikuwa na drive pale University Way. So nilikuwa na academy. Get freaky, alafu akaniambia, Muki akanidungia. So kabla niishie akaniambia, you might be going to see another chick. Hii story ni freaky. Iza, lakini lazima nikupatie general na story za makarao. So akaniambia like, if you're not going to see another girl, let me wear your boxer, you wear my panty. Some bitches. Lakini the pussy was so good, nikasema hell yeah, navaa. Sasa shida ni tuko na Muki, nimepika Muki hivi bado na stink of pussy, yani budisi. So nimetoka nini, nimedrive, nimetoka Ngara hivi, I think nikapik Muki sijui place gani. Then tukikam hivi university bado iko inatengenezwa. So hii kerao kisha achilia Prado ikapita. So vile Prado kupita, simi nikaenda kupita. Wacha ninja join itake kuni arrest. So nikaipatia driving license yangu. So after kuipatia driving license, iko nataka ni bribe. Mimi nimetoka kuondoana hata sina do kwa mfuko. Tu yangu nimesota. Mke akaniambia let's run. Kwa sasa ilikuwa shida tukiishia ndani. Niko na ngodha. In other words, jo, sivae ngodha yenyewe jo mtu wangu. Hiyo siku sijaisahau hiyo siku jo. The things we do for pussy. Ama tumedigress kwenda mwagaji ya KBC. Iza jo, iza, kumbuka hiyo story. Kaza iko hiyo area ya KBC, sio university way.
KBC hiyo
So that's one of those days. Okay, so saizi KBC wana revamp, eh? So vile wana revamp, wamerudisha watu. Catherine Kasavuli, Fayaz Qureshi nasemekana anarudi.
Anarudi.
So ukipata chance utawatch.
I might, but me ile issue nimekuwaga nayo.
Tuwatchigi news. I know we don't watch, but are you tempted?
Yeah, news
Are you tempted now at least once in a while?
maybe once in a while.
Yeah.
Yeah.
So Kasavuli anakam, but sasa imenikumbusha KBC.
Yeah.
Unajua reputation ya KBC ilidamagewa na raia moja. Wewe unasema ni raia gani?
M1.
Daniel Toroitich arap Moi.
That's all.
Unakumbuka hizo siku like hii ninja iko ina fire wase through hii station. Wewe ni kama minister umefurahi, umeambia bibi hata usijali tunaenda kumove tuende Runda. Lunch time bibi anakupigia, unajua umefutwa job, hata upigii job huko na simu.
Yeah.
Yaani unashtukia umefutwa job through radio.
Yeah.
But apart from that, unakumbuka vile news ilikuwa inaanza. Rais mtukufu rais.
Mtukufu Rais,
So news ilikuwa inaanza na yeye, afu kishamaliza na Moi inaenda kwa Saitoti. Kwa hiyo time ya Sai inaenda kwa Saitoti. Sasa ni hizi raya zingine ziko hapo. So watu wakakam ku associate KBC na that like government propaganda.
Yeah. Na hiyo part ya wase kukuwa fired kwa radio, what's the worst part unaweza fikiria juu yake kwa kufaiwa?
Yeah.
Unapata msee, si unajua kuna zile magari gava imekupatia. So unapata msee yuko maybe between hapa na Nakuru, anakuwa fired before afike Nakuru. Unajua mtu hushikishwa.
Yeah. Na kuchukulia mheshimiwa mwingine.
Mtu hushikishwa hapo na hakunanga kudiscuss eti niwache tu hata hapo mbele si.
Wow. Yenye hiyo ni ilikuwa ni madharau. Wow. Lakini create billionaires.
Yeah.
Because ili create billionaires wengi sana. One of them akiwa ni Biwott. Alafu ushaisikia the most ridiculous story juu ya Biwott. Ni story gani umesikia juu ya Biwott kwanza wewe?
You what is the guy who owns?
Yeah.
Yeah. Yeah.
Ile story ya Yaya unaijua?
Yeah, ijua, but hatuwezi sema kwa
Sisi tuibonge, Biwott ashalala.
zi
Asha rest in peace. So tunabonga juu yake allegedly.
allegedly hatujui the yeah, kuna So nilikuwa nimesikia story fulani na nikaisoma tena juzi kwa some publication, so it kinda like confirmed.
Hatujui if this is the truth, but tubonge juu yake. What's the story you've heard? Yeah.
Basically wale macontractors walikuwa wanamjengea hiyo building, some Jewish niggas, Israeli niggas, walikuwa wanamjengea.
Israeli.
So yeye akaona nikaa Burungu yuko karibu kumalizika na odo akaongea mbaya, sijui walimfanyia nini, akawapatia 24 hours kuvacate the country.
Akaongea mbaya.
So huyu msee kuona hivyo akajua yenyewe hawezi fight, so hizo drainage zote akazijaza na concrete.
Yeah. Nilisikia hiyo story jo. So that's why like any day ukiwa kupata nje hapo mbele ya Yaya, sasa tunabonga nasi wako place yoyote, ukiwa mbele ya Yaya any day usiku, angalia hizo building, utaona kuna one side ile kuna stima na nini, and then another side iko tu, it's just a building, very nice apartments, what ama houses, but hakuna stima, hakuna anything.
Iko stima, yeah, iko tu, yeah. Kuna drainage.
Ni hiyo story.
So apparently wamekuwa wakitry kui fix, wameget macontractors wa aina yoyote, wote wamejaribu wakasema zia hawawezi. So the only thing left nasikia ati sijui ni kuidemolish, na hiyo pia sahizi it's impossible because how are you going to, because it's around, yeah,
Kudemolish hiyo place iko na inakuonyesha just pay people, man. Unajua considering I think that's the truth, because hiyo myth, hiyo nini story tumesikia that version so many times, eh?
if that's the truth. Tumesikia hiyo version so many times.
Na to defame msewenye shadedi. Kulikuwa na story mob interesting jo iraya kama ati vile ilikuwa inaogopa death. Ulisikia ati ilikuwa ina switch magari sana.
Oh yeah, hiyo story nilikuwa nasikiaga.
Ilikuwa inaogopaga death sana, so ilikuwa ina switch like ati range itatoka vu, si mmetoka na range, oneka gari kametoka na mamboga ndio hiyo ninja iko hata iko mbele, iko huko nyuma na mboga, ati iko huko na kuku. Yani kulikuwa na story mob zake juu yake.
Yeah.
So alikuwa anatoka the total man.
The total man.
Yeah. So of course rest in peace kwake. Niko sure Megona I feel the same about your story ya hiyo msee na story za ku rest in peace.
Yeah.
Otherwise pia story ingine pia, the prominent DJ, niliona article yake kwa gazeti. So apparently kuna dem ndiye aliandika vile ata remember the prominent DJ. So tulisema the prominent DJ alikuwa anapenda pussy.
Sana.
There's nothing around, and that's one of the things that kept that nigga alive, you know?
That's like it's, yeah. Yeah.
Because usemaga pussy keeps you alive, like a lot of sex. Like wanasemaga like to stay, if you have at least like 4 orgasms per week, you look 4 years younger, some bullshit like that.
Wow.
Yeah. So apparently hii ninja ilienda na mademu wawili Naivasha. Ili invite dem moja, au dem akaona, since nimeinvitiwa na hii raya ni billionaire, wacha ni invite best yangu. So aka invite best yake, wakaenda. Prominent anataka kuchapa ile kitu. Alafu washafika huko, dem akaamua hapatii raya. Siku ya kwanza. Sasa kupatia raya, raya akamwambia, no problem, no problem. Me I'll just go and sleep. Alafu unaweza pata lazima iko ilikuwa imepop kapil. Unajua kale kapil si ati una pop alafu lazima ukapop ndio damu irush.
Yeah. Ndo na nini?
So try imagine Prominent jamaa ameenda kulala kama amenyoa. Sasa hiyo iko mpaka 60 ka 70. Najua mwaga advocate wa kujack off, lakini jo kujack off at 70. Si story poa. So sababu ali jack off akalala.
Yeah.
The next day sio na wademu wanakunywa kila kitu, pass the kobosi, everything. Same thing. Dem akasema atoi burungo.
No.
The next day aliamka the third day, Rael ilikuwa isharudi nai. So je ina do. Maybe most probably chukua helicopter ikarudi nai.
Ikarudi nai.
Ikaacha bill. Alafu unajua ile sile raha ya kulala kwa room ya 10K pa.
Yep.
So try to imagine jo kila mademu ali go through.
Wow. There's not
Ule si mse wa kulala ati place ya 20K even a night.
Jesus.
Unajua kuna hizo ma place za 100K. Ushazisikiaga like one night.
Hiyo inamaanisha kama walikuwa hapo, so tuseme hizo zilikuwa ni 2 nights, juu alimnyima 2 nights.
Yeah.
So kama ni 200 Gs.
So at least 200 G's bill.
Hakuna viazi unaweza chonga hata kama ni mwaka mzima.
Kwa sababu kuna chonga viazi na chips zitaharibika tu. Chips lazima zikuwe fresh.
Itaharibika, eh. Zikuwa fresh.
Yeah. Zakaa huko jo the whole month.
The whole month unachonga viazi na bado unachajiwa accommodation na dish.
Na alafu pia accommodation na dish.
Kuna chonga viazi.
Si ndio jo? Lakini sijui kwa nini mademu waga na hii tabia. First of all, prominent DJ reputation yake ilikuwa out there, anapenda Kuondoana.
Yeah.
Hakuna vile unaweza sema like, "Oh, I was expecting I look at him as my father." No, that nigga wanted to tap. Yes, unajua. So that's number one.
So,
Alafu number two, history ya dem kushow up na mtu mwingine. Sijui kaishai kuhappenia dem ashai show up na mtu, 'cause mi niko na traumatizing stories.
yeah, kuna time alishow up na mmoja.
Yeah.
Yeah, so iliniacha pabaya, plus ile stress ya kungoja bili kuja ndio ujue itakuwa ngapi, ka ita surpass ile do uko nayo ama hiyo stress ili lucky for me hauna, sina job.
Alafu unapata uko young, hauna job most probably. Yeah.
So lucky for me haiku surpass, but iliniacha pabaya 'cause you know.
Mi pia nikiwa kampo, think ilikuwa like I think 22 hivi, kadem nilikuwa natry kukatia, kakatokea na mabeste wake wanne. Like, bitch, please, mabeste wanne jo. I'm 22, I don't have a job, I'm just trying to get pussy, just trying to get my dick wet. Yani hakuna kitu yote ile nimekuja hapo ati sijui juu ya nini ama nini. I'm not even thinking about marriage.
Yeah.
Mi natafuta kitu moja. Alitokea na mabeste wake wanne. Ile kitu nilido ni nilijifanyisha ati naenda kupiga simu nje, alafu nikatoka tu hivi nikamblock na ikakuwa hivyo.
Kwa hivyo.
Siwaga mabeste social media mpaka leo. Niko sure Musa sha move on, lakini mi sija move on.
Yeah.
Niko like, fuck you man, don't fucking do that. Najua alafu ilikuwa pale Development House, sijaisahau. Tulienda ka restaurant fulani hapo Development House. Mi niko pale jo, najua ile hapa naweza ka convince jo niende nipatiwe. Niko najua probability ya kupatiwa ni low. Unajua ile ukiwa 22 confidence yako si ina increasing with time.
Si kama with time.
Yeah, so haikuwa high hivyo. So kuna hiyo ujinga ile niligo through na ilibaki imenikatia sana. So mademu wanafaa kuacha hiyo story. Na hii story ya prominent DJ vile nilisikia first of all ilinibamba sana. Kwa hakuna vile na kutoa Nairobi peleke Naivasha alafu unaanza kuniambia
Nakupelekana Naivasha tukaangaliane, ati tulikuwa naenda tu kuangaliana. Ai.
zi. Alafu unajua nitakuwa like, oh, a woman has a right to her body. Yes, the same way a dude has a right to his pocket. Don't go nini, we are adults.
Yeah.
Don't go nini, usiende out of town.
Yeah.
Kauna go out of town, jua kuna expectations.
Kuna expectations, yeah. Yeah.
Hakuna mtu akitaka kupatiana free nini, utaenda utafute chokora uambie like, chokora acha mimi nikupeleke wewe nini free, ufurahie gari, unuke jasho kwa gari. Lakini ukipeleka dem ama dem apeleke chali, hata nini kamadha fulani.
Yeah.
Ushaikatiwa na madha mzee? Mimi shaikatiwa na kamadha kamzee once. Shaikatiwa na kamadha kamzee.
I think we need to leave that story.
Zi, tuambie tu as long as hujataja ni nani. Mimi shaikatiwa na kamadha kamzee.
Sikukatiwa.
Yeah.
Sikukatiwa. But I remember another time nilikuwa nimeinvite a few friends kwa hao yangu, wakakamna kamadha fulani kamlami, and then towards the end of the night alikuwa frisky sana mazee, ilikuwa uncomfortable, not just for me but for like a whole bunch of people. Yeah, it was very
Yeah, kwani alikuwa anataka kurana train. Madingo. Mimi shaikatiwa kana kamadha kamzee.
Yeah, ilikuwa na hii haikuwa kitambo sana, that's why nilikuwa natry kuiavoid because iko fresh kwa memory za watu.
Nini? Yeah. Hata mi yangu si ya kitambo, yangu si ya kitambo kuzilikuwa tayari, yani ile nisha settle.
Yeah.
So kuna Gadhemia.
Yeah.
Gadhemia alikuwa na do best yangu anaitwa Gadhemia. Anaranigi at nini fulani inaitwa Ikenia. So Ikenia ilikuwa na place za Kisapere. So nishamita kamadha kamsapere kamzee, kalikam kama na drive Benz, alafu ni Benz za kitambo, so unajua it's old money. So after show sijui nini, kalikuwa fascinated na dread ama nini. Kalikuwa all over my ass. Like, you know, my son lives in America. I am alone. You're a handsome boy. Nini, kananirushia zile za mjaka try kukatia na ile old school. So nilikuwa nakaona naona haka kanaweza maliza poverty yote, lakini najua kule kile lazima pia niende ni explain. So ikabidi nilenge hiyo story. So hiyo ni one of those. Lakini sasa go back to vitu zina happen kwa news. Kuna dem anaitwa Vera Sidika, the socialite, like one of the most famous. So anatafut yuko na ball saizi. So of course the first thing ile raia zinashindwa ni, yani yuko na the same problems na the royal family. Because now the royal family vile ilisikia Meghan Markle ana ball ya Prince Harry, the first thing walifikiria ni mtoto.
Atakuja akiwa rangi gani?
Yeah. So The same thing na akadem. Unafikiri mtoto atakama akiwa rangi gani?
Blacker and black.
'Cause nini hiyo nini haijui ukibleach.
It's not genetics.
Yeah, it's not genetics. So bado inabaki pale.
Yeah, so inabaki tu pale.
Alafu pia kitu moja nilifind interesting na dem ni unakumbuka back in the days, nowadays light skin people are called light skin. Back in the days light skin people walikuwa wanaitwa,
Ulikuwa umeniambia some time back, eh?
yeah, back in the days unacheki.
Mi unajua
So wewe ukuwaga hii area, but kulikuwaga na ile nini, sisi juu tuko hivi tuko tunaitwa, wewe ni msetu wa kawaida, lakini mtu akiwa light skin kwa tunaitaga brown.
sikuwa najua. Brown, oh.
Anakuwaga brown jo, anakuwaga brown sana.
Brown.
So brown iko inamaanishaga light skin. So kitu interesting na udem yuko obsessed na kuwa light skin, but apart from kuwa light skin, her niggas brown.
Nice. Brown.
So saizi kuna raia inaitwa Mauzo Brown, si ndio?
Oh. That's after
Saizi. Na before kulikuwa na nani?
Otile Brown.
Otile Brown.
Hey.
Udem ameamua watoto wake lazima kuwe brown.
Kuna brown. Wow, okay.
Lakini saa shida ni Otile. Otile alikuwa na damu ya ile side yetu. Na doubt kama watoi angetokea brown. So yeah, so watoi wa hii ya, so kuna hii ninja inaitwa nini? Lakini nasikia dem mwenyewe pia ana joke. Ana joke na wasema anambia pia hajui vile mtoi atafanana. But at least saizi anaweza sema iko na royal problems za kuworry mtoi atatokea kikaaje. Alafu najua imeni remind stories za light skin girls. When it come to girls, does it matter? Light skin, dark skin?
Not really, but I think me we're gonna lean towards the darker. Yeah, towards the darker.
Yeah, because me usemaga the whole black spectrum, yeah, from dark to light, na I respect.
Yeah. Yeah.
Jo one thing, the pussy region is always dark. Sijui kwa ushai notice. Hata dem akuwe light skin aje, ile area ile itakuwa somehow darker than the rest. So utapata dem hata nini amebleach, akibleach hiyo area unaweza kuwa, hey! Ubadilisha rangi bwana. Because hiyo area inabakigi dark.
Yeah.
Hata dem akuwe how yellow,
Yeah.
the pussy region somehow waga darker compared to the rest of the whatever. So hakuna hiyo. Alafu mimi nikisema the whole spectrum is ile kitu inafanyaga na believe squagi light skin, dark skin makes nothing to me is nikiwa mtoi class 8 nilikuwa nimenoki dem fulani Mkongolese. Odem alikuwa dark. Dem alikuwa dark, yani dark kai sweater, dark design ya South Sudan, lakini tumia alikuwa msupu, alafu alikuwa anaweza kutembea kama Mkongolese fulani. Alikuwa kasupu sana. Na mimi nilikuwa naona hiyo supu yake, sikuwa naona ati light skin nini.
Yo, light skinned.
Alafu the same school kulikuwa na kademka half German half Kikuyu, so kalikuwa kale ka pointi, kalikuwa kasupu. But at that age, at 14, ungeniambia either yeye ama the Congolese, ningechagua the Congolese.
Yeah.
That's how, and she was dark.
Congolese.
So mushindagwa. So nikiona watu wana bleach, like nashindwa like why.
Yeah, it's crazy. Saizi nasikia Safari pia anaenda kubleach.
Safari ni ile raya ya nani, Nicki Minaj.
Yeah, it's a Jamaican. Yeah.
Sasa ndio kitu fani na Jamaica. Jamaica ziwaga zina bleach sana.
Jamaican.
Kuzangalia pia nini? Hizi raya zinaitwa nini hizi?
Kuna msee fulani.
Huyu msee yuko jela. Vybz Kartel alikuwa na bleach, si ndio?
Vybz Kartel.
Alafu imenikumbusha, sijui kama unakumbuka, kulikuwa na hii raga back in the days, ni inaitwa Nardo Ranks, inaitwa bleach. So kuna dem a bleach, dem a bleach out them skin, dem a bleach, feel look like a brownie, girl me honor you, cause you know bleach out your skin, you know it's no chemicals, we look like a brownie, dem a bleach. Alafu ilikuwa kwa ile rhythm ya Murder She Wrote.
Oh. Mara.
Sijaisahau.
Yeah, okay.
Najua. So unaweza enda research Nardo Ranks bleach from back in the days. So hiyo ndio kitu nashindagwa na watu. As in why bleach? Alafu kuna ile bleaching work. Juu kama huyu dem anaitwa Vera, lazima tumpatie credit. Ukimwangalia huwezi jua ame bleach.
Yeah.
Lakini unaona hizi mademu, kuna mademu bleach alafu wanasahau.
Zile unasahau hii area kwenda chini.
Wacha hata hiyo area. Au sahau mkono.
Mkono.
Shonanga like, hey.
Like
Yaani akicommit crime na wagram mkono peke yake hamwezi waimshika. Because utaangalia sura msee, si, ile mkono ile ni gram ilikuwa nyeusi sana.
yeah.
Kuna kuwaga na hizo zile unashindwa nazo ati ni aje.
Yeah.
But kubleach jo, I know, yani nitakut nini Chino XL, like I'm leaving niggas happy like OJ when he got his first white pussy.
Yeah.
So kuna hii side ya like Wajaka, for example. Wajaka waga wanaconfusiwa sana na light skin girls. Jua, to me, light skin, dark skin, the whole spectrum of black.
I'm trying to think if I've ever had one like light skin chick. Like I can't, no. Siwezi kumbuka.
Oh, I think that's why nashinda nikikwambia nini, the nether regions hufanana, unashindwa ni aje.
Yeah, because sijawahi.
Yeah, the nether regions. Yeah.
Yeah, sijawahi.
I think me come to black, I think nimenini all shades of black.
Maybe nikikumbuka mmoja.
Eh? And that's why like there's something about black pussy just looking black. There's just something about it, right? So I don't know history ya watu kubleach and what, and it's sad. It's sad that kuna nachikikika nini countries kama Uganda kulikuwa na zile nini mpaka hiyo vitu nasikia uko mpaka hata skin cancer, unajua they man try alafu ninja, like they are natural light skin girls.
Yeah.
Why do you want a bleached one?
Yeah.
Even for the girl, like why do you think I want you? So ni kitu sitaienda.
Anyway, yeah.
So still congratulations kwa dem.
Kila nani?
Tuna hope mtoi atatokea vizuri, haijalishi complexion ya mtoi.
Ukiachana na huyo msee pia kuna vile Mwaf ana suggest there are still two more Browns left. Chris Brown and Bobby Brown.
Yeah. Hapo nafikiria tu mtu anastand a chance ni Chris.
Chris Bobby is dark as fuck.
Bobby is a dark skin nigga. Lakini Bobby comes with money.
Yeah.
Some of that I'll inherit any of the nani Whitney money kweli.
I'm not sure. I'm not sure. So siku hizi anakuwaga stressed yani, yeah.
The Whitney estate ilienda nani? Anakaga stress tan. Alafu kitu funny ni it's Whitney Houston who introduced Bobby to drugs, not the other way round.
To drugs, it's not the other way around.
Inakuonyesha vile bila watu kujua story. Lakini nini naweza furahia Vera akipata Chris Brown, me I think si mbaya. Of course mauzo atakuwa ameniuza, lakini jina yako ni mauzo.
It's Chris Brown.
Lazima uuzwe. So now kuna story pia imekuwa ikimake headlines sana hii wiki.
Yeah.
Like this past week. Like kuna ka presidential candidate fulani alipatikana in a tricky situation.
Ooh.
So the presidential candidate abidi tumtaje because it's everyone knows. So it's Mukhisa Kituyi.
Yeah.
So Mukhisa Kituyi amekuwa mse Raya Mob zinasema ata bring a new form of leadership. Unajua, so after tape yake itokee, ninja zimekuwa zikimwita president elect, unajua. So kuna watu wanasema hii tape iko doctored. Na hii ndio ujinga unikatia na Kenya. No one can doctor a tape like that. It's impossible. Graphics design ama not graphics, special effects, watu wa Kenya hawajafika hiyo level. So tuache upumbavu.
Hajafikia. Tuache hiyo ujinga, yeah.
Umse alipatikana. Was it a mistake? Yes. And this is why susema juu ya messing around sexually when you are young. Because I think this dude amefikisha 60. Si ndio?
Yeah, easily.
So kama amefikisha 60, at 60 are you still hanging out with these young girls?
Why?
And if you're hanging out with them, lazima u understand rules. Kuna kitu inaitwa social media.
Yeah.
Mi naweza kuwa nasema dem akiingia tu hivi niko tu, hey, leta simu yako. Leta sijui nini, naziweka kwa safe, alafu mi ndo najua code, namwambia funga macho ni naziseti hapo ndani.
Kwa se unafunga. Eh.
So hezi amka ahepe before niamke, hakuna kitu yote ana record.
Before uamke. Yeah.
These are the rules.
Yeah.
Because it's tricky. Like right now imefika situation mpaka I think ukifika a certain level of politics, even hata vile unachikiki hizi ninja za kina sijui Jicho Pevu, zinakaa zina record, unaweza record hiyo ukiongea mavi. Mi nasemanga ikishafika level kaa ile, hata journalist akikama kwambia off the record, ambia sawa, sasa wewe utafanya hivi, utabaki tu na boxer. Journalist anabonga naye akiwa ndani. Ni boxer tu ndio iko. Na boxer ati si ati hiyo pia mmetest mkanotice.
Hajaficha chochote.
Hajaficha chochote. Kuna level ingine.
Kuna level ya.
So unajua kabuda anatry kucheza like the young man's game akiwa old.
Yeah.
That's why vitu kaa hizi zina happen.
Zina, yeah.
Because mimi naweza sema at 60, if you kwanza you're running for president nini, kadem kamekuja pale, simu chukua weka pale. Si kila hotel room waga na hiyo safe.
Yeah.
Chukua pale weka ndani.
Weka ndani.
Haezi toka hapo bila wewe. Kwa sababu pia anaweza kuwekea mchele, anaweza kuwa a lot of shit inaweza happen.
Yeah.
So ile time bado uko in your senses zako. So that's number one. Number two, this might sound gay, but uli Uliwatch hiyo video? Because somehow it's gay watching another naked dude. So tuliwatch video yenyewe. So ninja ika hapo. Walikuwa nafikiria ilikuwa was it before ama after?
Me, I think it was after, because this dude looked like, you know what happens after you bust a nut? You go to sleep.
Mi lakini naijudge, mi nafikiria ni before, cause one thing nafikiria, okay, two things. If it's after, then udem aliwipe. That nigga was too dry.
Yeah.
Alafu unajua kuna vile ukitoka kudip kwa pussy, pussy juu zitabaki either kwa balls zako, like some white.
Yeah. So
Ka ni creamy itakuwa white, ka si creamy itakuwa shiny. Ile ninja ilikuwa inakaa tu nika
why was he blacked out? Like, what other?
sina nashindwa nikaa iko imebust nut. According to mimi hako kali bust nut the next day sawa. Maybe hata ndio kadem kalijump. Mimi nilikuwa nimekuja hapa nataka hii mambo alafu sijapata mimi nachukua tu video sasa. So
Because the nigga looked like he's asleep.
yeah. Lakini ukinini ukiwa tu ile tu like some like ukiwa detective, you were like this dude had not bust a nut nini, yeah.
So there was, yeah.
Lakini sa ikanikumbusha politicians wa Kenya na sex tapes. Like what? Ushasikia any other sex tape politician?
Kuna ile ilikuwaga famous ma politicians wawili actually.
Yeah.
Yeah, mmoja
Oh, okay. Yeah, kuna nini umsa wa death certificate.
ile kuna kadem kalikuwa kameshikilia burungo hivi.
Raya death certificate. Raya death certificate jo. Aje ile kitu muso wakajia jia sex tape. Ukitaka sex tape ikuja, kuwa umejipanga hiyo siku. Eje raya, alafu unajisikia ni za jitetea. Nasikia ikisema unajua.
Ushaambiwa urecord nini sex tape?
Nishai record. Nitakwambia kwanza juu ya kuna ninja fulani zinatembea Nairobi na masex. Nitakwambia juu ya sex tapes nishawatch zile siku hata kuwatch. But to go back to hii ninja. Hii ninja ilikuwa na akamadha. Sina kamadha kalisetiwa kibare na kidero. So kalikuwa pale kameshikilia. Lakini ninja nizajitetea. Kwa sababu unajua nani alikuwa coast?
Nani?
Alikuwa Mukhisa.
Oh, alikuwa coast.
So nalinga ilikuwa hapo ime. Yaani unajua ilikuwa Nairobi. Nairobi kuna baridi bwana. Ilikuwa si ndogo, ni baridi pia. Ni baridi ya Nairobi. So inaweza jitetea baridi. Baridi ndio ilifanya ikashrink. So kuna hiyo. Alafu mpaka madha wa Northeastern. Unajua like when we think about Muslims, naturally we don't think about freaky people.
Yeah.
So madha wa Northeastern hiyo ni surprise.
Yeah.
Alafu hiyo ninja iko ina park. Ninja iko ina park hit. Ajabu sawa gajo. Kuna ninja simu respect. Alafu the worst thing about kuwa na many brothers. Unajua mkiwa na many brothers hamkuwagi blessed the same.
Yeah.
So nakumbuka kuna nini ninja moja bra Muki. Kwa niambia like one of Muki's brothers are dog. Ninja wangela park hit. So ikanikumbusha pia mi niko na two twin brothers, eh? Na one of the niggas sitataja ni gani. Wagina hit. So na time haja mkiwa brothers kina kunyora mnanyora pamoja. Niko like hey! Karibu niuliza baba yetu ni moja kweli? Hapo mama yetu alitudanganya bwana. Nije ina pack hit. So kala kama dhaka nini? Kala kama dhaka ako kanini Northeastern.
Yeah.
Kalikuwa kana receive. Kalikuwa kana receive. So kuna hiyo. Alafu kuna madha mwingine ukitaka kujua ma politicians wa Kenya, lakini wewe kwa politician, walikuwa journalist. So itabidi maybe pia tuangalie ma journalist ikikame to sex tapes. So kuna madha alimove from journalism, siku hizi anawakia gava. Hatuwezi mtaja but watu watajua ni nani tunabonga juu yake. So ye pia kulikuwa na ka sex tape, ile alikuwa ndethe na like ka 50-year old pussy. Angalia design ya Chris Rock ya kuna community TDs na family.
Na family.
Pia ni the same thing. Kuna community pussy and family pussy. Ile pussy jo siko baya lakini ilikuwa tu pale iko.
Siko baya.
Like, so hii Raeli ya kurekod.
What the?
Ilirecord sijui kama iko try ku blackmail your mother, which is stupid.
Maybe. Yeah.
Mi find yo like ku blackmail mtu ni stupid. Hata kabuda Mukhisa kaka kana blackmail you, it's stupid. Don't blackmail anyone.
Yeah.
Lakini pia there's a certain level ukishafika you should be paranoid.
Yeah.
Unajua tu like everyone is out to get you.
It's out to get you. Yeah.
So kuna huyo mother, the fact ali survive mpaka saizi ana work for gava, that's actually something.
Kulikuwa kuna kamse.
Unajua Kenya ni
Kuna kala kamse pia kalikuwa kana ilikuwa ni Royal Media. Kamse fulani.
ka DJ fulani.
Sio DJ.
Yeah. 'Cause mother pia, hatutataja alikuwa na wako wapi, but maybe ni kule umetaja, maybe si kule umetaja.
Kuna mse fulani alikuwa anaitwa nani?
Yeah. Yeah!
Sijui kamjaka fulani.
Kamse kalikuwa ka marketing. Zi ilikuwa kama janga kweli. Kuna kamse ka marketing na kumbuka kali kulikuwa na sex tape yake.
Yeah, 2 minutes hivi.
Lakini at least yeye alikuwa anatingisha raha. Alijirepresent. Jo, kuna huyu DJ. Kuna DJ fulani pia alikuwa na sex tape, but yeye hakurepresent.
Yes. Ya ku represent.
Unajua ukitokea kwa sex tape inafaa kuwa like your best day, like make sure umevaa Sunday best.
Uko, Sunday best.
Kwa sababu ninja zinapaki hit, so kwa unaweza amua usitoke nje, kaa tu ndani.
Yeah. Yeah.
Ukitoka nje kidogo ninja zinakujudge. Siko hiyo ninja waga hiyo kitu ni fupi kwa.
Kuna vile kuna watu, kuna vile watu huzisema yani.
Ninja zikujudge. Yeah.
Nimesahau.
Ninja zinakuwaga disrespectful sana.
Kuna kwa watu wa judgment, disrespectful sana.
Yeah. So kuna huyo. So kuna huyu DJ, alafu kuna nani tena jo? Media imekuwa nazo.
Media
Lakini media vile nimekamkuicheki, kuna kuwaga na freaks wengi sana. So pia kuna ninja niliwork nayo. Sitaitaja pia to protect the innocent. I think bado iko kwa media. Sasa hii ninja ilikuwa na ujinga moja. Every time imeondoa dem ina record. So kuna siku tushapatana nayo tao. So ile niko like sio tunabonga juu ya nini? Kaniambia Mwaf, ni aje tupatane na hii place. Sasa nimeishia tu opposite True Nation Media, nikaenda nikaimit kwa club fulani. So tuna have coffee, alafu kuna unakumbuka dem nilikuwa nakatia, shanionyesha simu. Sasa imeanza vizuri kabisa, kadem kako ndethe, unaona hii ni community pussy, unajua still young. The next thing nini? Ninja ikiwa ndethe, ikiondoa dem. Nikaenda watu watch your sex tape. Bado naionaga mpaka leo. Alikuwa na sex tape, yani imerekod karibu kila kitu. Ikishatoa hiyo, tumepiga story, tumekaa nini, tena ishanyonyesha kengine. Tena ikiondoa. Alafu haiko inatumia raba. Ni like imeamua kaa mbaya mbaya. Hiyo ninja huyo iko media.
Na hiyo ndo kitu,
I think iko media mpaka saa hizi.
Na hiyo ndo kitu mimi like mademu wengi sijui kama kuna wale nafikiri wanajua na kuna wale hawajui kwamba kuna tape zao zina run around mingi sana.
Tape zao zina run. Lakini at least na tape na ninja kaa hii iko na something to lose. So I think apart from kutry kuonyesha mabeste hayo, hizi sex tape kuna at least ainini. But hiyo ninja ilikuwa matako sana. Because sitaki kunini, sitaki kuona sex tape yako. As in nigga, we are not cool like that. As in, I'm not trying to see your dick. As in, no, fuck you. So ilikuwa gani hiyo? Tunaweza kuwa tunapiga story, mkishazoea na certain level, inashinda ikikuonyesha sex tape.
Inaanza kuonyesha nini? That's some clown shit.
So there's that nigga. The same media house, nilikuwa na work na ninja fulani. Pia inatoka. Hii ninja pia inatoka coast. Inatoka coast na ni Muslim. Some freaking nigga. Na sasa kuna this other nigga also coastal, inatoka huko. So ilikuwa ni miaka tu, iko meno kikuzo haya. Unajua kuna level nyingi. Huyu anaka, kuna time huyu anakuwa TV na so watu wengi wanajua hii raia. Watu wajui hii raia vizuri. Iko meno kikuzo haya ni Mwafrika ule. Mambo naweza mfanyia ule ule ule. Alafu unajua ile mnabonga mnabonga. Alafu sasa kuna ile siku niliambia nakuja kuna zile vitu najaribu ingi na bibi yangu. Jaribu na bibi. Sasa kuna hiyo wakati nishafanya na bibi ile mambo. Kamlamba kwa mkundu. Bibi aliruka juu. Every time mwanagani jabu kumbuka hiyo story. Bali yule hiyo la rasa ya wife. Ati wife akamainoki mbaya. Yeah, so unajua ukisikia ninja zinalamba rasa ya wife wazo, first of all your wife sifikiri kama anaweza cheza hiyo ninja because hakuna ninja ingine inza do hivyo.
Na wengine naweza just, yeah.
But apart from that, inakuonyesha majuzi tumebonga juu ya historia ya kueat pussy. Alafu kuna msanii anaitwa Andrew Njeru akatuandikia akisema hatuwezi eat pussy. Nigga, people are licking ass.
Yes, that's the people you're competing with.
Yeah. Unakompete na raya zinakula rasa. Yaani, yao unacheza. Lazima ujue there is levels to this.
Levels to this shit.
Yeah, because watu ni freaky hapa nje. Na usi nini, alafu hizo ninja mbili, the fact ni Muslim dudes, eh?
Fanya ikanionyesha religion has nothing to do with being freaky. Alafu kumbuka umadha tumesema. So kuna umadha, alafu kuna, so religion yes says no, but people, when it comes to sex, people are animals.
Animals, yeah. The instincts will come out.
So siku huku unajifunga ati kuna ninja itafanyia, hey, itafanyia dem yako vitu zingine au shindo hapo.
Excuse me. Za ajabu.
So hii ninja zinafaa kujua. Lakini historia ya sex tapes jo, wa historia ya sex tapes ni tricky sana.
Yeah.
Alafu saa ni vile saa tumeona kuna watu wale wamekuwa represented badly. Sema kuna huyo DJ, but huyo DJ at least alishinda ira ya death certificate. Ira ya death certificate ilichoma. Ilichoma. Hata kama ilikuwa ina have a bad day.
That is like
Kuna zile.
kuna zile eish.
Yeah. Lakini sasa hii level vile tumefika ni vile tumeambia watu. Yani kifika hii level, especially if you have something to lose, usingoje watu waseme like, oh, it's a fake tape. No, it's a real tape. Someone is trying to blackmail you. Sawa. So now what do we do going forward? You have two choices. Either be true to your wife. If you're not going to be true to your wife, then use safety precautions. Safety precaution ni ukiingia kwa room na dem, first of all phone inachukuliwa inarushwa pale kwa nini. Ama hata kunza kuwa na security. Security kwa like, mzee unaenda kufanya nini na mzee? Leta simu yako.
Yeah.
Zima simu, hatujui code, utapata simu asubuhi. Mkasi hivyo, simu pale kwa safe, ingiza simu kaka kaka, haizi amka. Kwa sababu hutaki kuamka asubuhi upate kila kitu imeenda.
Imeenda.
Yeah, apart from your
Wanasikiaga stori za wasee wala wasee ile time vitu zilianza kukuwaga very tricky na kupick madems kwa club.
yeah.
Unaamka asubuhi unapata nyumba imewaipiwa.
Yeah.
So kuna wasee walicome up na scheme. So wakiingia hivi na dem anafunga mlango alafu anarusha key nje.
Oh.
So whatever dem atatry kudo hakuna vile anaweza kutoka.
Toka, unless avunja.
Kishafika asubuhi, ikifika asubuhi, askari, hebu nipatie hiyo key.
Na askari pia najua asiami. Na ile kitu kwa tunasema juu ya kusikizana maochi. Lazima usikizane na maochi wako wajue auhami. Like hao inaanza kucleaniwa hapo.
Awami.
'Cause nasikia mademu wakamezoea sana.
Kuna watu walikliniwa, yani wanaamka asubuhi wanajipata ako mattress ndio aliachia.
Nasikia unachangata kwa floor. Nasikia mademu kuna wale hata mpaka ngoza zako zinaenda kuuzwa huko ka second hand. So unaanza strictly now, unaanza from scratch kabisa. But at least hiyo story kile imetukumbusha ni number one. Hiyo nini like sex tape. Like if you want to do a sex tape, a few things lazima ufikirie juu yake ni what if this leaks out.
Yeah.
Haka buda at least unajua 100% yako anajua.
Are you hakuwa anajua.
Ule madha alikuwa anajua. Au madha wawili, huyu madha wa Northeastern alikuwa anajua, huyu madha mwingine pia na wakia gava alikuwa anajua.
Yeah.
Alikuwa anajua pia. Nimemtaja. Alikuwa anajua.
Si yeye ndo alirekodi, yeye ndo
So Keheri alikuwa anapiga, utapigaje picha na upake heat? Because niggas is packing heat out here. Alafu unajua hakuna mtu unajua performance, you have to be watched. Heat iko tu. Ile design raya mbili zimekamua. Ninja moja imeweka AK47 juu, wewe umeweka ka pistol kako.
Ka pistol
Unajua hii pia inapiga tu watu risasi. Ninja AK47 hata I need kuongea, ama G3 I need kuongea. Watu wanaona tu hivi. So at least tumemtetea. Nairobi kuna baridi. Uone hata tunapiga nini? Tunapiga show tukiwa tumevaa sweater. Nairobi kuna hii show tungekuwa tunaipiga coast, tungekuwa tu ndeze kama Mukhisa.
So Oh, huyo msee alikuwa Coast?
Nani?
Huyo Mukhisa alikuwa Coast.
Mukhisa alikuwa coast. Hii yake imehappen coast.
So ni tu Waswahili tulisema acha tumpige picha huyu. Acha tu.
But hii ninja ingine ilikuwa hapa Nairobi. Akina guess ilikuwa Nairobi, juka ilikuwa coast sai. Ka ilikuwa coast, no. Na hope ilikuwa Nairobi, coast is a certain level ya hata nalinga iki.
Hakuna hata mvua ikinyesha aje hakutakuwa na baridi inaweza kufikisha hapo.
Jo, kuna ile level nalinga inaweza shrink. Alafu ikumbuke iko coast, iko like fuck this shit, let me go back to a respectable size. So, Na hope alikuwa Nairobi jo, jika alikuwa Coast ile hawezi jitetea. Ile hawezi jitetea. So Iko Nini.
Iko Nini.
Kama kawaida, like, subscribe, hit the notification button.
Yeah. Slow news day. It was slow news week.
Yeah, lakini jo, too many sex tapes. Too many sex tapes in this country jo. Alafu unajua siku hizi unaweza upload sex tape yako nini Pornhub.
Yeah, it's a lot of money, by the way. So Si hivyo hivyo.
Ukipata subscribers.
Mimi niko nafikiri tu ukiwapatia tape.
Lazima watu wa watch. Na wasiskip ad. Waweza kuwa pale unaondoana umesweat.
Zina
Res zinafungua zina skip ad. Utapata 3 bob kutoka Pornhub. These are your earnings. Iko Nini.
Ooh.